Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi tunaona familia ya Diamond baada sasa ya kuhama kule South Africa, tunaona Mama Dangote kule South Africa ni kama kule hana tatizo lolote, na tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari hawana tatizo lolote na wanafanya co-parenting, yani kusaidiana, yani wazazi wanasaidiana majukumu. Sasa lililonileta hapa ni kwamba Tanasha ameweza kumpa sharti kubwa, sharti zito Diamond Platnumz ili waweze kuwa in good terms, kwamba Diamond kuna vitu vya kufanya ili waweze kuwa katika maelewano mazuri. Sasa basi ni kwamba kama unakumbuka kuna kolabo ambayo Diamond, sio kolabo of course, ni nyimbo ya Diamond ambapo alikuwa amemuomba Tanasha awe video vixen, na Tanasha kwa bahati mbaya alikataa kuwa video vixen kwa sababu waliona kwamba Diamond hii ule ulikuwa ni mtego ya kuweza kumtumia Tanasha kwa ajili ya kuweza kujinufaisha yeye kama yeye. Lakini kingine sasa alikuwa ni kama anataka kumshusha Tanasha na kuweza kumpandisha juu Zari the Boss Lady. Lakini katika wanasema in other ends, au sio, katika upande mwingine ile ilikuwa ni kiki ambayo Diamond alikuwa anataka itengeneze kwa ajili ya kwanza mji uweze kuchangamka, lakini kingine ni kwamba alikuwa anataka arudi mjini. Sikiliza kwa makini. Tanasha kuwa video vixen. Tanasha kuwa video vixen, tunaona kabisa kwamba ilikuwa ni kiki ambayo Diamond alikuwa anataka itengeneze ili kwanza arudi mjini, alafu mwisho wa siku mambo yazidi kuwa mazuri. Sasa Tanasha akaona kabisa kwamba endapo atakuwa video vixen, cha kwanza watasema kwamba Team Zari watasema kabisa kwamba Tanasha ametumika na amekuwa video vixen, ameshushiwa hadhi na vitu kama hivyo, maneno yangekuwa mengi. Lakini sasa kinachofanyika sasa ni kwamba Diamond ni kama alijaribu kuomba maridhiano yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch ili wawe vizuri na wasiwe na ugomvi wa aina yoyote au kuwepo labda na mashaka au pengine kuwepo na misunderstanding za hapa na pale, ukizingatia wao pia ni wazazi. Sasa sharti lilopewa Diamond la kwanza ni kuhakikisha kwanza anatoa pesa ili waweze kurudiana na pia waweze kuwa vizuri na waweze kuwa katika good terms. Cha kwanza Diamond atoe child support ya Naseeb Junior. Hii itamsaidia Tanasha Donna Oketch kufight, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anaishi na mtoto wake katika mazingira mazuri. Na katika pesa hiyo ya kumsaidia Tanasha kwa ajili ya kumsaidia Naseeb Junior ni kwamba itamsaidia pia Tanasha pia kutoingia katika madeni mbalimbali. Tunaona sasa hivi wameanza kuvujisha siri kwamba Tanasha anadaiwa, ana madeni mengi, na wanasema Tanasha anadaiwa hadi na meneja wake wa zamani. Ya, meneja anajitokeza sasa hivi. Kwa hiyo tunaona kuna vitu ambavyo vinatengenezwa. Kuna vitu ambavyo vinatengenezwa ambavyo vingine havina ukweli 100%, kwa sababu nakwambia siku zote sikiliza pande mbili, sikiliza upande huu, sikiliza na upande wa huku, ili kuweza kupata conclusion ambayo iko sawa sawa. Lakini kingine, sharti lingine Diamond ambaye amepewa ni la msingi sana. Ahadi aliyoahidi kwa Tanasha inabidi aitimize. Cha kwanza ni kumsaidia kimuziki, kumsupport kimuziki. Kolabo moja walioifanya ya Gere inaonekana bado haitoshi, bado haitoshi hata kidogo. Tunaona waliimba pamoja na tunaona Diamond na Tanasha walifanya kitu kikubwa sana. Walifanya kitu kikubwa sana. Kolabo ya Gere iliweza kuwapa jina kubwa sana, na hata Diamond akikumbuka anaona kabisa kwamba ilikuwa ni kolabo ambayo ni kali mno, na tunaona kabisa kwamba Tanasha aliweza kumake headline kubwa sana, na hata watu wakaanza kusema kwamba huyu ndo queen wa East Africa. Lakini kilichotokea baada ya kolabo ya Gere ni kwamba Diamond Alishindwa hata kuhudhuria kwenye EP ya Tanasha. Hii kitu inaashiria kabisa kwamba Diamond alirefuse kumsupport Tanasha kupitia ile EP yake. Lakini ukiachilia mbali na hivi ni kwamba kuna kolabo nyingine inabidi wakae chini waandike nyimbo mpya ambayo itasaidia kuweza kumlevel up Tanasha. Na hiyo kwa kweli za kumpa platform kubwa sana, na pia itakuwa ni kolabo ambayo kwa sababu ile ya kwanza imeshapoa sana, lakini inabidi aweze kufanya kolabo nyingine. Lakini sasa tunaona replacement ya Tanasha ni kwa Zuchu. Kingine ni kwamba Diamond alimwahidi kumuoa Tanasha, ndio maana Tanasha alibadili dini. Sasa hapo kwenye kuoa hapo ndio sekeseke linaanzia hapo, ambapo aliwahi kuahidi kwamba 2019 Diamond aliahidi kwamba ataoa, na aliwahi kuahidi kwamba kabla hata mwaka hujaisha ataweza kuoa. Sasa kaahidi kwenye Idi, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda vibaya. Mwaka jana 2020 aliahidi kwamba pengine labda kutakuwepo na ndoa, lakini mwisho wa siku hata mkuu wa mkoa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwahi kumwambia Diamond mwaka huu ukiisha bila kuoa na kuweka ndani. Yaani alikuwa anatamani kuona Diamond akiwa katika ndoa, aage ukapera aoe. Sasa tunaona Tanasha ni kama kuna vijimambo ambavyo vinatokea, lakini hii yote ni kumweka sawa pamoja na Diamond waweze kuwa katika good term, wawe na neno moja, wawe na itifaki moja, yani wasio watu ambao wanakwaruzana kila siku. Lakini kingine kabisa ni kuhakikisha kwamba Zari hamsumbui Tanasha. Zari anatakiwa ajue mipaka yake. Sasa hapo bwana tunaona everyday Zari anatuma timu yake wanamsema vibaya Tanasha, na tunaona hata mambo binafsi mengine na tunaona anakuwa anawekwa hadharani, kwa sababu madeni ni kitu ambacho ni private. Mtu akidaiwa na mtu fulani inakuwa ni issue ambayo ni private, inabidi wasolve wao kama wao, lakini mpaka inakuja kuwa public unaona kabisa kwamba ni clout ya hapa na pale. Lakini pia tunaona hata lifestyle yake, akienda Uturuki wanasema ameongeza hivi, akienda wapi na hivi, inaonekana hivi, inaonekana hivi, lakini mwisho wa siku tunaona mboga yote ikamwagwa hadharani mchana kweupe. Kwa hiyo sharti zito ambalo Tanasha ameonekana kumpa Diamond ni kuhakikisha kwamba anasimamia katika misingi ambayo anatakiwa aifanye. Lakini tunakumbuka alifanya interview nyingi sana Tanasha kuhusiana na Diamond, watu walimuuliza maswali mengi sana yeye na Diamond kwani ame break up na vitu kama hivyo. Lakini sasa Diamond akaona sasa inakuwaje, Tanasha hatuelewani, basi akaamua kwenda kujipumzisha kidogo South Africa. Lakini sasa hivi tunaona kama Mama Dangote, Esma wanajaribu kuweza kuweka vitu sawa, au sio, na Tanasha, na pia kuweza kuelewana kama hapo mwanzo, na pia maisha yaendelee kwa furaha. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.